Yuboxtv.
Huwa nazikumbuka sana nyakati za kitanda alicholalia mhalifu, kupigwa mawe, kutukanwa, na huwa nazikumbuka sana nyakati za mochwari iliyobeba mwili waliyekuwa kwenye matusi ya kitanda hicho kuanza jitihada za kupongezwa, kupigiwa makofi na kusimuliwa wema wake katika uhai wake. Na huwa nazikumbuka sana nyakati za jeneza lililobeba mwili huo, nazo zikiwa sawasawa na nyakati za wakati mwili ukiwa kwenye mochwari. Huwa nazikumbuka nyakati za kila mmoja akisimama na kuelezea vizuri sana kuhusu umahiri, uhodari, wema na uzuri waliyekwisha ingia kaburini. Na huwa nazikumbuka nyakati za watu wale wale kusahau kwamba hawakuwahi kuwa na neno zuri alipokuwa kitandani. Hili nifanya nikumbuke kwamba maisha ya mwanadamu kwenye kila ulimwengu anaokanyaga huwa una neno. Fafanuzi ya haya niliyoyasema, kutoka Albert Chalamila kutoka Kagera kuja Dar es Salaam zilikuwa ni pongezi. Inawezekana sikuambiwa ubaya. Na Albert Chalamila kutoka Kagera au kutoka Dar es Salaam kwenda pengine Katavi, Ruvuma au mahali pengine, maneno ambayo ningeweza kuambiwa ingelikuwa tulijua ataondoka hapa, kwa sababu yule bwana ni mlopokaji sana, yule bwana ana matusi sana, yule bwana si mtu wa mshikamano sana. Lakini mama yangu Mama Madenge, wakati tunatoka Lindi kuja Dar es Salaam, maneno yalikuwa tulijua unastahili sana, tulijua unafanya kazi sana, tulijua wewe ni senior sana. Lakini Mama Madenge yule yule kutoka Dar es Salaam kwenda Ruvuma, tulijua hapa Dar es Salaam hatapaweza, tulijua hapa Dar es Salaam ataondoka, tulijua hapa Dar es Salaam iko hivi. Nihitimishe kwa kusema matusi ya aina yoyote ambayo mnaweza mkawa nayo hajayatamka Mheshimiwa Rais, wanatamka wanadamu. Kwa lugha nyepesi, kasimameni kutekeleza jambo huku mkiamini mwanadamu ana majibu ya aina mbili, utakapofaulu na majibu na utakapofeli na majibu. Mkasimame mkafanye kazi bila uoga wowote, kwa sababu ni kama mtu anayekutishia kifo akikwambia ukifanya hivi ni utakufa, huna sababu ya kuogopa hata kidogo, kwa sababu ukifanya utakufa na usipofanya utakufa. Nihitimishe tu kwa kusema mimi nimefanya kazi na wewe Nguvila kwa muda wa miezi kadhaa, nafahamu pia uwezo wako. Nimefanya kazi na Mama Madenge, nafahamu pia uwezo wenu. Mamlaka inapopanga vituo vya kazi itazame na be focused kwenye mamlaka hiyo. Leo nilikuwa namtania mtu pale Ikulu kwamba kwa nini wengi tumekwenda pale macho yetu kama mekundu na kama amevimba vimba kidogo. Nikamwambia wala sio kwa sababu ya saumu, ni kwa sababu kuna kitu kimeibuka kinaitwa masaa ya zuhura. Masaa ya zuhura yakishapita ndio tunakwenda kulala. Na masaa ya zuhura yanaanza saa 6 mpaka saa 10 kasoro. Yakipita masaa ya zuhura tunakwenda kulala. Sasa masaa ya zuhura wakati fulani yanakutana na asubuhi. Kwa tunaamka wakati usingizi haujaisha. Lakini masaa ya zuhura yana maana kubwa kwetu kwamba tukafanye kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametaka, tukafanye kazi kama ambavyo wananchi wanataka, na tukafanye kazi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka. Mimi niwaombe kwa huyu mgeni anayeingia tumpe ushirikiano, tuache vijimaneno maneno. Vijimaneno maneno havitujengi. Vijimaneno maneno vinatuharibia move ya kiuongozi. Tukasaidiane. Mimi nihitimishe tena kwa kusema Mkoa wetu hautajengwa kwa vijimaneno maneno. Leo umekuwa katibu tawala wa mkoa, kesho unaweza kuhamia mkoa mwingine. Leo tumepata vituo, kesho tutapata vituo. Zote hizi ni wishes za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yoyote aliyepata nafasi leo, kesho anaweza akapata nafasi nyingine zaidi, au anaweza akashushwa zaidi, lakini mpangaji ni Mungu kupitia mkono wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa mimi niwaombe sana na nisisitize tena kwamba haya, wakati wote mnapofanya kazi, ikumbukeni hadithi ya mgonjwa aliyopo katika kitanda kilichopigwa mawe, na ikumbukeni hadithi ya mgonjwa yule yule akiingia kabrini kama maiti inayoshangiliwa kwamba imetenda kazi kubwa sana katika ulimwengu. Unajiuliza, ni mgonjwa yule yule ambaye hakurudi tena kwenye utumishi kwa ajili ya kufanya kazi na kuonyesha amefanya kazi kwa hodari mpaka anafariki, ni lini tabia yake imebadilika, akiwa kitandani kuwa mwizi na akiwa kwenye jeneza kuwa mtu mwema? Hii inatudhihirishia msichoshwe na maneno ya wanadamu wanaofeli katika majukumu yao.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.